Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tulikuwa tunapata takriban bilioni 1.5 mpaka bilioni 2 wilaya nzima. Leo hii tunapata zaidi ya bilioni 100. Hivyo ndugu makamu mwenyekiti, wananchi wa jimbo langu hawana malalamiko. Kazi ya Mheshimiwa Rais inaonekana, kazi yake nina uhakika itamtetea ipasavyo mwaka 2025. Lakini pia kazi yake itatutetea sisi wabunge wake na madiwani wake mwaka 2025. Na ndio sababu leo hii wenzetu, rafiki zetu na hoja wamedandia hoja ya bandari ya Dar es Salaam. Mimi ndugu mwenyekiti, ndugu makamu mwenyekiti, nimekuwa nikiwaeleza mkataba ule ni safi, hauna shida yoyote ile, na hata zile hoja kwamba hakuna ukomo, hakuna nini ni za uongo tu. Kwa mfano, ndugu makamu mwenyekiti, ukisoma kifungu cha 23 cha mkataba ule unaona kabisa namna ambavyo mkataba unaweza ukakoma. Ukisoma kifungu cha 22 unaona wazi kabisa namna ambavyo mkataba ule unaweza kurekebishwa. Ukisoma kifungu cha 4 unaona wajibu wa mwekezaji. Ni ngumu kwa mfano kumjibu mzee wetu Profesa Issa Shivji kwamba mkataba ule unatoa haki kwa Waarabu wa Dubai na unatoa wajibu kwa Tanzania peke yake, hakuna wajibu wa falme ya Dubai. Ni uongo. Sasa mzee kama yule kwa heshima aliyojijengea, ukiona ndugu makamu mwenyekiti naye anaingia mtego kwamba falme ya Dubai ama DP World hawana wajibu, unasikitika sana. Ndugu makamu mwenyekiti, sisi wabunge tulioko pale bungeni sio mazwazwa, sio mbumbumbu. Wengine tumesoma vizuri, tuna uelewa na tuna uzalendo wa hali ya juu. Tumechambua mkataba ule na hatujaona mapungufu kama ambavyo anasema. Kwa mfano hilo la wajibu, ndugu Shivji akisoma bila mbambamba kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 5 ataona kwamba DP World wana wajibu wa kuleta pesa katika utekelezaji wa mradi huo. Huo ni wajibu mkubwa pengine kuliko wajibu wote uliopo katika ule mkataba.